Where genuinely unaona pesa ya umma imepotea, you highlight na unasema other institution like EACC na DCI wa take up your responsibility. It's not for you to go around shouting all over the place. Unaharibu county jina. Sasa hii Nairobi tumeshinda kutembea. Kila mahali unauliza nini mbaya na Isiolo? Kila mahali tunauliza nini mbaya na Isiolo? Sasa tuwasema nini? Na wacha nikwambie, nataka kuambia pia raia wetu wa Isiolo. Vile wanachangamkia kusikia vitu mbaya, pia wafanye effort ya kujua ukweli. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda ukweli. Na ukweli ndio itatu set free. So wacha tu tukue na heshima, tufanye kazi na utaratibu bila kuaibishana. Sisi ni viongozi, raia wametuchagua tuwapatie service, na si mzuri kutembea kuharibia kila mwenzako jina, kila mtu jina jina, na kila kitu ni saa zote ni vita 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 vita.
Shukran, Shukran sana.
For heaven's sake.
So
Vita for how long, Adesh?
Kwa ufupi umesema kwamba hii mvurugano kati ya governor na senator sio ati kuna mali imepotea, ni kwamba senator ana ajenda zake kivyake.
Adesh, nikuulize. Pesa ikipotea, kwani senate ndio ina arrest watu?
Kwa sheria kuna.
Si kama kweli pesa imepotea, useme pesa kiasi ya raia imepotea, wacha hii mambo sasa EACC na DCI ishughulikie. Hiyo ndio kwanza ni nzuri kwetu, kwa sababu hatungetaka mtu aibe pesa yetu. So seneta yetu atusaidie, akiona imeibiwa apeleke mbele. Lakini kutuma document kwa raia, kwa bloggers ya kusema pesa imeibiwa, oh, balabala blue blue, yani mpaka Isiolo inakaa kama we are on fire 24/7. It's a battlefield. Yani ni vita, watu wanapigana. Wewe unafikiria audit ngapi iko kuendelea kwa bunge, watu wanaquestioniwa? Ni ngapi? Ni nyingi sana, zingine mbaya zaidi. But kuna kaheshima watu wanapeana wakifanya hiyo kazi. Oversight inafanyika wakati unaweka heshima ndani yake. So ya Isiolo hakuna heshima.
Aha, shukran. So vile governor alizungumza hapa juzi akasema kwamba oh, kuna senator anaenda ofisi yote anatuharibia jina, oh, sijui na wako na uhusiano labda ya kimapenzi. Hiyo maneno pia unasema ni ukweli?
Hakuna kazi nyingine senator huwa anafanya, ni hiyo tu. Ofisi yote ya serikali akikuja, hiyo ndio ajenda yake ya kwanza. Si juzi alisimama kwa harambee akasema hii harambee ya Saturday. Alisimama hapo akasema nini? Alisimama hapo, watu wa Isiolo wanajua ni nini alisema hapo. Honestly, hata kama aoni atupatie heshima, si apatie heshima familia yetu. Sisi wengine tuko na watoto. Watu wako na mabibi zao kwa nyumba. Wanahitaji kuwa na heshima. Tuko na mandugu zetu, tuko na madada zetu. Hakuna heshima yani tunafaa kuonyesha hawa watu. Is that why we've been elected? Hiyo ndio kitu imefanya watu wa Isiolo watupigie kura, kwenda kuongea about that badala ya kuenda kuwafanyia kazi, kuharibia wengine jina, kuchochea familia yao.
So senator agenda yake kubwa ni kuharibia jina viongozi, ana agenda ya oversight ambayo anadai.
Nimeongea mambo ya oversight vile inafaa kufanyika, Adesh. Hapa kuna oversight inaendelea. Oversight should also help us to improve on our processes. Hii unaona inatusaidia.
Shukran sana Women Rep Mumina Bonaya amezungumza mengi, tumemsikiza. Anasema Senator Fatuma Dullo ajenda yake kubwa ni kuharibu jina ya viongozi, jina ya.